Nataka nikwambie nini ni kanisa kubwa.
Ndiyo.
Nini ni kanisa kubwa? Sema amene. Nini ni kanisa kubwa?
Amen.
Na Mungu anahitaji awapeleke fasi fulani, lakini mbele awapeleke anahitaji mfundishwa.
Ndiyo. Amen.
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 Na Yesu mwenyewe ndio mwanjilisi wa kanisa.
Ndiyo.
Na katika kanisa ambayo Yesu alianza, alikuwa na maono saba. Yanaweza kuwa mengi zaidi ya saba, lakini nakuletea tu maono saba asubuhi ya leo ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Acha nikwambie kanisa ni la nani? Kanisa hili nasikia linaitwa jina Bethsaida. Bethsaida. Amen. Ni jina nzuri sana, ni kanisa ya kisima. Kila mtu anakuja kushota, anaye kiu, anaye mgonjwa anapata uponyaji. Sema amen.
Amen.
Kanisa hili linaitwa Bethsaida. Kanisa sio kanisa ya mtu. Nataka tusaidiane. Mwalimu ananipatia saa, mimi naona iko saa vile mingi, si kama iko kidogo, tutaachia Roho Mtakatifu atatuongoza. Amen.
Amen.
Kanisa sio kanisa la mtu. Biblia inaniambia kanisa limejengwa na misingi ya neno la Mungu. Kanisa limejengwa na kanisa, mwenye alianzilisha kanisa ni Yesu peke yake.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu akiwa visionnaire ya kanisa, kama vile wewe ungetafuta kujenga nyumba yako, utapenda ujenge nyumba utie misingi. Nitakata chumba, nitatia hii chumba ya watoto, hii chumba ya wageni, hii chumba ya mama, na hii itakuwa kanyumba kipembeni kama kuku, na hii njoo vile mwenye nyumba anafanyaka. Na kila mtu akitukiuliza papa, saa hii utajenga nyumba, atabio mimi nataka nijenge ingine kwa yulu, ingine kwa hivi, hapana mimi nitajenga tu mbili yangu basi. Kila mtu ana maono yake. Na huyu Yesu tunayeabudu asubuhi ya leo ana maono juu ya kanisa lake.
Amen.
Kanisa ambayo Yesu anataka ni tofauti na mawazo yako. Yesu anasema na mimi nataka niwapatie plan yangu mimi kwa ajili ya kanisa.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Plan ambayo Yesu amekuwa nayo ni mengi, lakini katika mengi ninakuletea plan saba ambayo Yesu anakuwa nao kwa ajili ya kanisa.
Ndiyo.
Na mpango ya kwanza ama plan ya kwanza ambayo Yesu alikuwa nayo, tusome kitabu cha Warumi sura 13 mstari wa 8 hadi 9. Hiyo ni plan ama vision ya kwanza ambayo Yesu anakuwa nayo kwa ajili ya kanisa. Wewe mwenye huko huku ujue kama kanisa sio yako. Acha nimwambie mchungaji Alain, ujue kama kanisa sio yako. Kanisa ni la Yesu Kristo. Wewe ambao uko hapa katika miaka 20 sijue, ama wakati ulianza hii kanisa sijui, usifikiri kama kanisa ni lako.
Amen.
Kanisa sio la mtu, kanisa ni la Yesu peke yake.
Amen.
Anasema ni mimi nimekufa msalabani ili nitoe kanisa liwe takatifu lisiwe na mawaa. Ni kanisa ambao Yesu anataka asubuhi ya leo. Kwa hiyo usingejivuna, usingesimama mimi nina kanisa.
Amen.
Sina kanisa, lakini niko mtumishi katika kazi ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukijua ile kanisa haitapata shida. Lakini sema hiyo kanisa ni kanisa ya Pastor Willy. Pastor ule pastor anakuwa kama Massachusetts, ndio mwenyewe kanisa. Hapana. Mimi hata makanisa yote nafungua, sipendake mtu aseme naenda kwa Pastor Willy. Sema jina ya kanisa.
Ndiyo.
Naingiaka mkanisa ya Philadelphia. Hapana, sema naingiaka kwa Pastor Willy, sio mie. Mie ni mtumishi tu, ninaitwa nifanye kazi kwa neema. Naweza nikatoka leo na mwingine anaendelea na kazi.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Soma neno la Mungu. Kitabu cha Warumi sura 13 8 hadi 9. Ni nani atasomea?
8 hadi 9 inasema,
Tusimame kwa kupa heshima neno la Mungu. Tusimame. Hebu kwa kusoma neno la Mungu tujikaze tuwe na simama. Mchungaji Joseph mzuri. Hii ni kanisa nzuri sana. Ni kanisa kufundisha neno la Mungu.
tusome kitabu cha Warumi 13 mstari wake wa 8 hadi 9 inasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Ndiyo.
9 Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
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 Hebu kaa chini.
Amen.
Hiyo ni vision ya kwanza ya Yesu kwenye kanisa.
Amen.
Haiko ya Alain, haiko ya ndugu sekretari, haiko ya kamati, no. Ni vision ya Bwana wa kanisa, ndiyo Yesu Kristo. Maono yangu ya kwanza ninawaambia ndiyo hii, mpendane ninyi kwa ninyi. Na wakati mtapendana, mtajenga kanisa la upendo.
Amen.
Kanisa ambalo litachukiliana. Wakati mtu anakosa ninamchukua, wakati mtu anakosa ninamsamehe, na wakati nakukosea unanisamehe, wakati nina shida ninamtembelea ndugu yangu. Na Biblia inasema mpendane ninyi kwa ninyi, na ulimwengu utajua kama mko watu wangu. Kanisa sema amen.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Kumbuka mavizio ya Yesu kwenye msalaba. Alipokuwa kwenye msalaba, huyo Yesu akapigwa, akapigwa, damu na maji kadondoka kwenye msalaba. Angalia vizio ya Yesu. Tosha akili yako tangia leo, kama hii kanisa ni yako, sio yako. Wewe ni mtumishi ndani ya kanisa. Banakuita utumike, saa yako itaenea, utapita. Lakini angalia mwenye kanisa vision ama maono iko nao juu ya kanisa.
Amen.
Kanisa mimi nitaanza hiyo kanisa ya upendo. Wapagani wanatafuta upendo wafike ndani ya kanisa.
Amen.
Ndani ya kanisa sio mahali ya kugombana, sio mahali ya kuchukiana, sio mahali ambapo si wachungaji tutakanyanga kondoo, sio mahali ambapo kondoo itatudharau si wachungaji. Hapana, ni mahali pa kanisa. Akakuwa kwenye msalaba akapigwa, mikuki, maji, damu ikadondoka. Biblia inaniambia damu ya Yesu ilikuwa ikilia kwenye msalaba.
Amen.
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 Damu ya Yesu ilikuwa inadondoka, damu inashuka, damu inaanguka, damu, kila toni la damu la Yesu msalabani ilikuwa nasema, mwanadamu ninawapenda.
Amen.
Ninawapenda kanisa.
Amen.
Nimekufa kwa ajili yenu. Kanisa limejitoa kwa ajili yenu. Hii ni upendo ninawaletea.
Amen.
Kanisa la Yesu ni kanisa la upendo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama tutapendana tutaonyesha kama tuko. Mchungaji ni mchungaji wa upendo. Kwa mchungaji sio kuwa mkubwa. Kwa mchungaji ni mtumishi ya kondoo. Sema amen.
Amen.
Na kuwa na habari ya upendo. Pasipo upendo ni shida. Sisi wachungaji tuna shida. Wakati uko mchungaji unaanza kama wewe ndio chef. Lakini nataka nikuombee tofauti. Angalia kazi ya mchungaji. Mchungaji ni mtu anakaa karibu na kondoo. Mchungaji ni mtu ana kondoo inamkoyolea. Anapokea mikoyo ya kondoo. Mchungaji ni mtu anafagiaga mavi ya kondoo. Sema amen.
Amen.
Na ninyi wachungaji msifikiri kama nyinyi ndio wakubwa, lakini ninyi ni watumishi wa kondoo.
Amen.
Kwa hiyo muoneshe upendo ndani ya kondoo. Na nini kondoo? Upende wachungaji.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ninakurudisha kama mchungaji. Wakati unachunga kondoo, angalia vile kondoo inakuwa. Kuko kondoo ishazoea mlinani. Nani unaona hii kondoo ishanisumbua hii. Ikiniona pale inanifuata. Kifukuze kule. Hii kondoo iko inafuata nani? Inafuata hade. Juu ya nini? Mchungaji. Kondoo inamjua Bwana wake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa ajili ya upendo uko nayo juu ya kondoo, kondoo haitakuacha, itakuwa inakufuata kwa unapita.
Ndio.
Na nini kondoo? Mpende kanisa.
Amen.
Kanisa, wachungaji tupende kondoo. Na hiyo ndiyo maono ya kwanza ya Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilitaka nikuwe mwalimu, sikwenda nikuwe mwalimu mhubiri leo. Amen.
Amen.
Kwenye msalaba Yesu alionyesha upendo. Kwenye msalaba Yesu alisema maneno mengi juu ya upendo. Nataka tu nikuhakikishe maono ya kwanza ya Yesu ni kanisa liwe kanisa la upendo. Wakati alipokuwa kwenye msalaba, kukakuwa watu walikuwa kumwangalia. Akamuona Maria anafika, akamkuta Yohana anafika, na Yesu kwenye msalaba akasema, mama, tazama mwana wako. Mwana, tazama mama yako. Sema amen.
Amen.
Ni alama ya upendo. Alimuonesha Yesu Yohana, umpende huyu mama. Mama, penda Yohana. Sema amen.
Amen.
Kanisa la Kristo ni kanisa la upendo. Maono ya pili, labda muda utaturuhusu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura 1 mstari wa 4. Hii ni mafundisho, sio mhubiri. Vision ya pili ambao Yesu anakuwa, hii kanisa mimi Yesu nilifia msalabani. Mimi Yesu nimeacha utukufu wa malaika wakiimba usiku na mchana, maserufi wakiniimbia, lakini ninaacha ili nikuje kulitafuta kanisa. Akasema nitafanya kanisa liwe kanisa la upendo, na akaleta vision ya pili, kanisa ambayo mimi nitafanya litakuwa kanisa takatifu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Oh, amen kwa mbovu. Sema amen. Sema amen. Kanisa la Kristo ni kanisa.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Waefeso utasikia habari. Anasema hivi, mimi Yesu, anasema Mungu tunayeabudu ni Mungu mtakatifu mara tatu. Kwa hiyo watakaye niabudu mimi, waniabudu katika roho na kweli. Sema amen.
Amen.
Katika utakatifu. Tusingeabudu Mungu katika ujanja, tusingeabudu Mungu katika kudanganya, tusingeonyesha Ukristo wa mkinywa. Na huko chini tuna mambo mengine. Hiyo sio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni kanisa takatifu. Sema amen.
Amen.
Kanisa la Mungu anasema watakao niabudu waniabudu katika roho na kweli, sio katika roho na uongo, sio katika roho na uzinifu, sio katika roho na bulevi, sio katika roho na uchawi, sio katika roho na kiburi. Kanisa la Kristo ni kanisa la takatifu. Kwa hiyo ndani ya kanisa tunataka tuone utakatifu wa Mungu.
Amen.
Hiyo ni maono ya kanisa.
Amen.
Tunaweza imba, turuke, tujazwe, ndio, lakini ya kitu tunaitaka ndani ya kanisa utakatifu. Biblia inasema hivi, tafuteni amani na watu wote pamoja na utakatifu wa moyo. Pasipo ile hakuna anayeona Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaweza itwa wachungaji kama vile sisi, ninakuwa na kanisa kule, ninakuwa na kanisa huko, ninakuwa na kanisa, ndio ni mzuri, ni sawa, lakini haiko ndio Mungu anataka. Mungu anataka tuwe kanisa takatifu. Anasema nimekufa ili niifanye kanisa takatifu lisiwe na mawaa. Ndiyo kanisa Yesu anataka. Kanisa la Yesu alitaki machafuko. Kanisa la Yesu alitaki fujo. Kanisa la Yesu linaoshwa na damu ya Yesu. Na anasema nimekuja ili nichukue bwana harusi. Wale wataalikwa na kualikwa ni wale ambao watakuwa watakatifu. Sema amen. Hii ni mafundisho ya misingi ya kanisa. Inaonyesha vision ambayo kanisa tuko nayo. Kanisa la kwenda mbingu ni kanisa takatifu. Ni kanisa ambalo halichanganyikiwi. Amen.
Amen.
Unatoka na fujo kunyumba, wewe na mama mkupatana na papa na watoto, lakini ukifika mkanisa unasikia roho inabadilika. Unarudia kesho, naomba msamaha, nisamehe. Ndio kanisa la Mungu.
Amen.
Lakini kama ndani ya kanisa hakuna utakatifu, ni kanisa la uongo. Amen.
Amen.
Hiyo ni ya pili, tunakimbia juu ya muda wetu, tunakimbia. Anasema kanisa la Mungu litakuwa kanisa la upendo na kanisa liwe takatifu. Na ya pili anasema hivi, kanisa la Kristo ni kanisa la umoja. Kanisa la umoja. Kanisa la unité. Amen.
Amen.
Wakorintho sura 1:12 mstari wa 13. Sitaki soma juu ya muda, lakini nakupa verse. Kanisa la Kristo ni kanisa la umoja. Anasema kama vile Baba alivyo ndani yangu, nami kaeni ndani yangu. Amen. Baba yuko ndani yangu na Mwana yuko na Roho Mtakatifu yuko, wanafanya kitu kimoja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaamini utatu takatifu wa Mungu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na hao watatu wanafanya kitu kimoja.
Amen.
Hiyo ndio imani tuko nayo. Si ndio hilo mchungaji? Ndio. Na kama hiyo inaonyesha umoja. Na ndivyo maombi ya Yesu anasema, Baba, ninawaombea wawe na umoja kama mimi nilivyo ndani yako. Na ndivyo maono ya Yesu kwa ajili ya kanisa.
Amen.
Sikia kanisa la Mungu, kanisa hili la Bethsaida, tuitie misingi iwe kanisa la umoja.
Amen.
Mapatano umoja. Biblia inasema iweni na nia moja na mawazo yenu yawe umoja, na hiyo mtafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kama hakuna umoja tutakorogana. Nani alisema? Sekretari wa kanisa ndio alisema hapana, si papa ale alitoka kule kwa hapana vile ndio nini? Nani alisema? Waimbaji walisema hapana. Kanisa la Kristo ni kanisa la umoja. Sema amen.
Amen.
Hata ndani ya nyumba, kama mie na huyu mama tupatane, ni kanisa nyumba ya vurugu. Na watoto hawatapatana. Hakutakuwa mapatano kwa maana mimi na huyu mama tupatane na watoto wapatane. Ndivyo ilivyo hata mbele za Mungu. Ni sherti kanisa liwe kanisa la umoja. Sema amen.
Amen.
Ya kwanza ilikuwa upendo, ya pili utakatifu, na ya tatu wanatuambia tuwe na umoja. Pasipo umoja tutaweza.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wanafanya kitu kimoja. Ndivyo ndani ya kanisa sisi wachungaji, kondoo na watumishi tuwe kitu kimoja, na hiyo tutapigana na shetani. Tunakuwa na adui mmoja. Adui mmoja ambaye tunapiganisha ni shetani peke yake. Ndugu wale sio adui yangu, ama ndugu sekretari wa kanisa au mke wake sio adui yangu, lakini adui ninaye ni shetani peke yake. Kwa hiyo kama tuna adui mmoja, tukumbane pamoja ili tupigane na shetani. Sema amen. Huyo shetani ndio anatuvuruga, na huyo shetani ndio analeta fujo ya matengano ndani ya kanisa. Na ndani ya kanisa kama hakuna matengano, ina maana hakuna utakatifu wa moyo. Fanya angalisho na kanisa yenyewe haina umoja. Batakuuliza wewe uko wapi? Wewe mie niko Mfulero. Wewe uko wapi? Mimi niko Mubembe. Mubembe msabeni, mke msabeni kani msabeni batakuuliza. Wewe uko Mubembe, wewe ule ni Mnyabilongo. Mnyabilongo. Je, nini hamuna umoja? Kanisa la Kristo sio kanisa ya kuuliza mtu uko wapi. Wewe uko wewe kwanza uko wewe mwenye ganja. Wewe mimi niko Mwakaboke. Mie hapana, mkanisa ya Mungu bila vikwake, mtoke mnyavile. Mkanisa la umoja ni umoja tu. Sema amen. Hapana kuuliza mtu wewe uko Akabonge, benye ganja, mimi niko Baraka, mimi niko hapana. Mbele ya Mungu yote yameisha kwenye msalaba. Sema yote yamekwisha. Yote yamekwisha kwenye msalaba kabisa. Ondoa mambo ya kabila, ondoa mambo ya hivi na hivi, tufanye kazi ya Mungu. Pasipo vile hatutampendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, maono juu ya kanisa. Hii ni mafundisho ya misingi. Kama kanisa itakomaa inajua hii, itakanisa nzuri. Mimi nikiingia hapo utaniita Mnyabilongo. Alafu mzungu akiingia utamuita nani? Unasikia? Lakini Yesu anasema hivi, yote imeisha kwenye msalaba. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Tunampenda huyo Yesu. Amen. Hii ni mafundisho tunakuwaka nayo kila mara wakati tunafungua makanisa. Kila mara mahali naingia hapo tunafungua makanisa. Hii ni mafundisho tunaanza nao kanisa. Tukienda Butembo tutafundisha watu wa Butembo. Tukienda kwetu Lusenda tunafundisha Babembe, tukiokea Barundi wanashuka kwa tuko na Barundi bakutoka makambi wanakuwa kwa makanisa. Hata kama hata sisi ni Barundi maana yake wafukuze, hapana. Ni kanisa la Mungu. Sema amen.
Amen. Amen.
Maono ya nne ambayo Yesu anakuwa nao kwa ajili ya kanisa. Ninaogopa muda wangu ambao alinipa. Maono ya nne nakwambia kanisa la Kristo ni kanisa ambao mimi na huyu mama tulilala tunakwazana, ninavunjika moyo, lakini wakati naingia mkanisa nasikia furaha. Ina maana kanisa la Mungu ni mahali pa furaha.
Amen.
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 Kama mtu anaweza kia mkanisa anachungulia tu ni nani atahubiri leo? Sekretari yake. Namchukia ule baba mie. Sipendaka tena nimuone huyo. Wewe badala ya kufurahi unaenda mbele za Mungu unakuya na mshirani. Daudi alisema nilifurahi waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Wafilipi sura 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane. Sema amen.
Amen.
Kanisa la Kristo ni kanisa la furaha. Kama utakiaka mkanisa unatuonesha furaha ya mkinywa, lakini mroho uko na vitu vingine. Na ndio maana kunaingiaka buloki mkanisa. Unasikia kanisa na yala baloki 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 na chao. Utanihurumia niko mnyabilongo. Najua kweli. Sema amen. Sema amen. Jia nini hamuna furaha? Furaha yako sio kwa kinywa tu. Furaha iwe ndani ya roho. Ndio maana Wafilipi anasema furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Pasipo furaha ndani ya kanisa sio kanisa la Mungu. Leo tuko na kanisa leo Sunday, kila mtu anachangamuka na furahi. Jua nini anaenda mbele za Mungu. Lakini wewe kisha kwa kanisa ukimwona tule mama, ule mama sipenda, ule sipendaka hata nimuone. Mbingu hautaenda. Mbingu ni mbingu ya watakatifu. Mbingu sio ya sisi wachungaji, hapana. Mbingu sio ya wabibi wachungaji, hapana. Mbingu sio mbingu ya sekretari, mimi ndio sekretari ya kanisa tenda mbingu ya. Mbingu sio mbingu ya waimbaji. Mimi naimbaka, mimi ndio natumaka nyimbo, oh mimi ndio napigaka ngoma, utaingia mbinguni. Bongo. Mbingu ni mbingu ya wale wameoshwa na damu ya Mwana Kondoo. Damu ya Yesu ndiyo itapeleka watu mbingu. Wote wanakubali kusafishwa na kuhesabiwa safi mbele za Mungu, ndio tutaingia mbingu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa unavala unajipendekeza uonekane msafi, tukone mama jambo, jambo baba, jambo baba. Bongo vyote utafanya havitakufikisha mbingu isipokuwa moyo safi. Oh, nakia kuvunja moyo asubuhi ya leo. Amen. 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 Lakini sikuvunje, nataka nikutie moyo. Ujue maana ya kanisa. Kanisa sio chama ambao tunakia kufanya hapa. Tunakia kuunda chama ya politiki fulani, tuko na chama fulani mkanisa. Hapana. Kanisa ni tofauti na babondo. Unaenda mchama ya babondo, yes, leo ni babondo, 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 eh? Tunaenda hapana, mkanisa halipo. Kanisa ni chama ya wale wameoshwa na damu ya Yesu.
Amen.
Wanatarajia kwenda mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kanisa la Kristo ni kanisa la furaha. Ninamwona kijana Ale, nasikia na furaha. Ale anaona kondoo anafurahi. Mama fulani anaona ndugu yake anafurahi. Fulani bazungu ashafuisha I miss you. Mkanisa unasikia I miss you. Bazungu I miss you. Sasa we hata furaha kama ndugu yako simuone hakuna. Hata ufanye mwezi mzima uone ndugu yako, hakuna hata kumuuliza, bwana uliendaka, hakuna. Furaha hakuna ya kupenda ndugu yako. Na unatarajia kwenda mbingu. Wewe mbingu. Mbingu yenye mimi najua. Napendaka kule kwetu Bema sema Mungu ale Mungu, Mungu tayari asumani. Jua kuache uingie mbingu. Mbingu hautaingia sasa juu ni Mungu wa mbinguni. Sikia nikwambie, mbingu ni ya wale wameoshwa na damu ya Yesu. Wale wanatarajia kwenda mbingu. Hatutaingia mbingu juu tushamzoea Mungu. Mimi niliombaka zamani, mie Kabela niliombaka, mie kwa Mariamu, mie kwa Beleta, mie wewe hautaingia mbingu juu ya kunihesabia na kunihesabilia, lakini utaingia mbingu wakati utakimbia dhambi na unatembea ndani ya mapenzi ya Mungu. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Hiyo ndio kanisa la Yesu Kristo. I love this man. Amen. Kanisa la furaha linaonyesha furaha. Na ya tano, vision ya Yesu mwenye kanisa. Mwenye kanisa. Hapana mie, oh, mimi ndio secretary, mie ndio bazee, mie ndio mchungaji Alain. Hapana, kanisa sio yako. Lakini mwenye kanisa anasema kanisa langu litakuwa la watumishi watenda kazi. Vision yake ya tano anasema kanisa ya watumishi watenda kazi. Amen.
Amen.
Hawezi kuwa mkampania huko mtumishi. Kwa hiyo kuingia mkampania maana yake unatumikaka pale. Na hivi unaingia mkanisa huko mtumishi, na huko mtumishi mkanisa ya Mungu inahitaji utumike. Kama hutaimba hubiri, kama hutahubiri muombaji, kama hutaomba tengeneza kanisa, na kama hutatengeneza uwe mtoaji. Tafuta ndani ya kanisa, ni kanisa la watendakazi. Hapana kunisumbua mimi ndio pastor, niende niangalie wagonjwa mie peke, mie peke nitie watu moyo, mie peke niende nifanye injili. Wewe uko tu, mimi naingia tu mkanisa. Kanisa ni ya kanisa, ni watumishi. Hakuna kupata yeye ndio mama mtu kiongozi, yeye ndio mama sekretari afanye. Kanisa ni watumishi jamani. Tunaenda mbingu, kanisa ni watumishi. Amen. Ukisoma Mathayo 28:19 anasema enendeni ulimwenguni mkatangaze habari njema. Sasa wewe unafanya kazi nini kanisa? Tangia walikuruwaka wewe wakakuleta kanisa, ushaleta nini? Kanisa itajaa namna gani? Pastor ale atoke vemo akifanya injili na wewe kumu. Jirani yako tu wewe peke. Ewe tena mimi nashangaa. Shewe tulitoka makambi, tulikuwa na maisha ngumu ya kupata chakula. Kama hatuna ma F8, ma F9, F2, F9, F8 tunasikiaka huko na F10, F10. Ile F10 tunaileta mpaka leo. Unaima mwenzako hata chakula jirani yako. Inafika buchoo yako unakomala kwa kuimana chakula unaanza ima hata neno la Mungu kwa mbia. Kuonesha vile buchoo unakomala. Unashinda hata kutia injili kuita ndugu yangu tuko na kanisa. Mama, leo tuko na mkutano kuya kwetu. Frere, leo tuko na ibada ya bajeti. Unashindwa. Jua nini buchoyo ulianza kufrigo. Buchoyo mpaka kuneno la Mungu naleta buchoyo. Kanisa la Kristo ni kanisa la watumishi. Hatutaki wale wakuikalaka tu mkanisa. Sema amen. Amen. Unafanya kazi gani? Hapana, mimi naingiaka tu. Sema amen, amen. Hata kusukuma kiti au yue mkanisa. Hapana. Anasema nitalipa kila mtu kufuatana na matendo yake.
Amen.
Amen. Kama unatumika na unataka Mungu akulipe. Kama hutaki kutumika maana yake utabakia hivi.
Kumbuka habari ya talanta. Balimpatia talanta 2, mwingine talanta 5, mwingine 10. Huyu akazika. Wakati Bwana alifika alimwambia, wewe mtumishi mubaya, wewe nilikupatia 2, mbona hukuitumikisha? Ndivyo kanisa, watu wengine wataulizwa. Kuimba uimbake, mkutano ya mama wingi yake, maombi iko, wewe uyui, tunaenda kuvisita kuangalia watu, wewe haumo, wewe yako tu kuingia mkanisa tu, bakuone tu mkanisa. Hey, wewe mbingu hakutaingia wadhaifu. Amen.
Amen.
Mashujaa ndio watatangaza injili na mashujaa ndio wataenda pamoja na Bwana. Sema amen.
Amen.
Kanisa la Kristo tunahitaji washujaa, tunahitaji wale watu ambao wanakuwa na nguvu tuhubiri habari njema. Sema amen.
Amen.
Na maono ingine ndiyo hii, kanisa la Kristo ni kanisa la msamaha. Amen.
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 Ndani ya kanisa la Kristo kama hakuna msamaha sio kanisa. Uko hapa bajirani yako kuko na benye ulishafunga mroho, hawezi kumsamehe. Hata mfamilia yako uko na watu ulishakalapa sitasemesha bali paka vile takufaka Mungu nosi, paka Mungu nosi. Wewe, kanisa la Kristo ni kanisa la msamaha. Na wakati mtu anakuumiza roho, usingoe siku ile vidonda itaponaka njoo ombe msamaha. Hapana, msamaha ni pale pale kuna maumivu, nisamehe na mimi nakusamehe. Sema amen. Sema amen. Yesu kwenye msalaba, Yesu kwenye msalaba, vidonda vinavuja damu, mkuki huku wanapiga, miguu wakapompola misumari, akaikala hivi. Na alikuwa na maumivu, lakini kitu moja alisema, Baba uwasamehe. Akuchunga kuchungu ishi. Tangio litokaka mkambi, tangio litokaka Afrika, una maneno na watu mpaka leo uko. Unashindwa hata kusema wakusamehe. Kama ni bibi yako, kama ni bwana yako, kama ni shangazi yako, tangio lichungaka mroho. Mbingu hautaenda mbingu. Biblia inasema utusamehe dhambi zetu kama tunavyosamehe wanaotukosea. Unasameheana nani? Kumbuka tu mroho yako kuna maneno na watu ngapi? Mfamilia yako, bandugu yako, barafiki yako, wengine ulishawachunga mroho. Ule mimi naye siwezi. Siwezi. Kama Mungu anakuwa si haleluya. Mbinguni gani tunaenda? Mbingu gani tunaenda? Hii mbingu mimi najua sio mbingu ya mchezo. Hii mbingu mimi nahubiri leo sio mbingu ambayo utaenda sio unahubiri. Unavala mikro, nitaenda mbingu sio nahubiri mikro. Je, nishamwambia Mungu sio Asumani. Mungu ni Mungu tu. Afata aseme juu unahubiri, juu uko mchungaji, hapana. Pasipo msamaha hakuna Mungu anaweza kusamea juu unashindwa kusamea wengine. Na unaingia mkanisa na roho ya kutokusamea, huko Mkristo gani? Wapagani watakuja watafuata nini kwako? Hata majirani yako wanataka sema ule akiingia na mimi nitaingia. Ule akiingia na mimi nitaingia. Mama nipatie kwanza ile mshwari pale wangu. Oh, ile ya kizungu, nipatie kishenzi. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bapagani wanaanza sema ule akiingia huyu na mimi nitaingia. Juu ya nini banaona maisha yako? Amen.
Amen.
Kwa sisi kuingia mbingu ni sharti tufanane na Yesu. Nitabadilishwa nifanane na Yesu. Piga mikono. Nitabadilishwa nifanane na Yesu. Nitabadilishwa nifanane na Yesu. Piga mikono. Yo. Nitabadilishwa nifanane na Bwana.
Hapa juu tufanye chama cha Babondo. Shie ni chama yetu ya Babondo. Hii yote ni chama ya Warundi, chama hapana. Tuko mwafonde chama tuko nayo ni chama ya watoto wanaenda mbinguni.
Amen.
Wale ambao wameoshwa na damu ya Yesu. Wale ambao wanajua maana ya msamaha. Ninakusamehe, usifanye tena. Na mimi unisamehe. Ndio kanisa iko. Lakini kama hatuna msamaha, hata ndani ya nyumba kusisi wa baba na mama, kama papa hiyo kusamea mama, mama hiyo kusamea papa, hiyo kanisa nyumba haizimamaki. Juu kikumbuka miaka tuko nao tangia kulioa na kuzala watoto sawa wale, maana msamaha ngapi tulishasameana. Na kama ile haiko kanisa, nyumba haitaendelea. Na ndivyo kazi ya Mungu. Wewe hawezi samea mtu juu alisemaka mama yangu. Nyoke wala nyoka, nyoka. Wewe juu ya hilo ulisaka lapa. Amen.
Amen.
Ni sharti walio na Mungu wajue maisha ya msamaha. Kwa maana wakati mimi nakuomba msamaha, nenda baba na mimi unisamehe. Nilimsamea na wewe unisamehe. Na kwa nini tunatarajia kwenda mbinguni? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kanisa la Kristo ni kanisa la msamaha. Kama hakuna msamaha ndani ya kanisa, ni feki ya kanisa. Hiyo ni kanisa feki. Ni watu ambao wanataka kuonyesha msamaha yenyewe tunakuwa nayo humu. Mwa hii Amerika tuko na msamaha ya bongo yenye inakuwa humu kila siku. Tulisameana lakini msamaha haionekanaki. Iko sawa vile macheko tunakuwa nayo mkanisa. Unaona muamerika kila mtu kutane mnjia. Anakutabasamu anasubiri. Na mwenye akujui. Sasa uulize na muongee mara pili tena atakukimbia. Hakuna furaha, anakuonyesha tu mjini. Huko huyu ananisekesha kwa simu hiyo ni nani? Bongo ni cheko ya bongo. Ndivyo ndani ya kanisa. Kama kanisa lina msamaha ya kweli, kanisa lijue kuhurumiana, kanisa lina upendo, mshabo tu ni ndani ya roho. Sio kanisa ambayo tutaanza hapa kwetu Albania, hapa kwetu kanisa la Bethesda. Tunataka tuanze kanisa na misingi ya neno la Mungu. Kanisa linajua kusamea na kuomba Mungu atusamehe. Sema amen. Pasipo kujua kuomba msamaha, hakuna nafasi tutaenda. Pasipo kuishi maisha ya utakatifu, hakuna nafasi tutaenda. Na vizio ya mwisho ya saba ya kwa ajili ya kanisa, kanisa la Kristo ni kanisa la nguvu, kanisa la victoire. Amen.
Amen.
Mkanisa la Mungu hakuyashindwaka kitu. Kwenye Yesu iko hakuna kinye kinaweza kushindikana. Sema amen.
Amen.
Anasema kwa Mathayo 18 mstari 18, tazama nimeshinda, nani mtafanya kuwa washindaji? Ndani ya kanisa la Kristo ni kanisa la washindaji. Hapana kanisa la Wakristo wanaenda kwa wafumu. Hii mgonjwa hautaiweza hii mgonjwa mpaka uende kwa wafumu. Hii mpaka uende kwa wale ndio watafanya. Hapana. Tunamfanya Mungu kuwa kidogo na shida yako inaifanya juu. Lakini kanisa la Kristo ni kanisa la washindaji, wale ambao wanashinda, kwa maana Yesu wetu ameshinda. Ni sharti kanisa ishinde. Leo tunaanza kuta bafumu vingi wanakuwa ndani ya kanisa, na baada ya kuwa bafumu vingi ndani ya kanisa wanageuka manabii, na wote wanakuwa maprofeti. Wanakuhubiri, hey, profeti ndio alisema. Utakuta kisiri ni mfumo. Na hiyo kanisa watu yote wanaenda kwa wafumu na wanafanya Mungu wetu kuwa Mungu mdogo. Sisi wachungaji tunaanza kosa hata mahitaji ya watu kuombea. Ah, usiende nao kanisa kule utachoka bure. Wewe uende tu kule utaenda. Kanisa la Kristo ni kanisa la ushindi. Sema amen.
Amen.
Kama Yesu ameshinda na sisi tumekuwa washindaji vile vile. Sema amen. Hatutashindwa, hatutaogopa magonjwa, hatutaogopa shida, kwa maana tunaye mshindi. Biblia inasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyekuwa ndani ya dunia hii. Kwa hiyo kanisa la Kristo iwe kanisa la nguvu, kanisa la ushindi. Japokuwa unapita katika shida, katika matatizo, amini, nina Mungu mkubwa ndani yangu. Mungu atakushindia. Kanisa simame tu. Ninakuletea maono saba tu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Ukumbuke hiyo maono kila mara ukikaa, aseme ule baba ule mrefu sasa vile Mnyarwanda alitufundisha habari ya kusema kanisa inakuwa na maono saba. Na hiyo maono saba mimi nakamata moja. Ya kwanza, kanisa liwe takatifu. Uwe na maisha ya utakatifu. Uwe kijana, uwe mama, uwe mzee sasa vile mimi. Yesu anahitaji maisha ya utakatifu. Hakuna anayemuona Mungu kama hakuna maisha ya utakatifu. Hakuna anayemuona Mungu kama huna maisha ya kuogopa dhambi. Tuambiane ukweli, kuingia mkanisa haiko ndio kitu.
Ya ajabu kuhubiri niko na hubiri haiko njoo kitu. Papa, kuitwa mchungaji haiko njoo kitu. Kuitwa kwa kuwa kitu mbele ya Mungu ni kuwa mtakatifu mbele ya Mungu. Kanisa la watakatifu sio kanisa la watenda dhambi, sio kanisa la machafuko, la kiburi, la chuki, kutokupatana, sio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linahitaji wale wanajitenga na dhambi. Amen. Amen. Tunakuwa na shida leo mkanisa, watu wanaanza ishi sawa vile kuku. Kwanza kuku ni mzuri, bata. Wanakula saa bata. Bata akiingia kula, anachake kinywa paka chini. Paka atakula. Atahakikisha namaliza. Omote na kuku nakula, anaenda hapa nakula. Lakini kanisa la Kristo linakula kama njiwa. Unajua njiwa? Pigeon. Magereza wanasema da. Amen. Mimi naonaka tofauti ya Mkristo. Sisi wa Kristo tuko ndani ya dunia. Biblia inasema muko ndani ya dunia lakini msifanane nao. Sema amen. Hiyo ndio kanisa Yesu anaitaka. Hapana kanisa unaikala unakuwa sabato. Kila kitu banaingia naona ingia. Banafanyake vina mimi nafanya njoo Amerika. Hebu kiunguvi twabola. Tulishafika. We, kanisa la Mungu ni kanisa linatenga wabaya na wazuri. Ujue kama mimi sitakula kama bata, nitakula kama njiwa. Angalia vile njiwa anakula. Sitaikala hapa kuko kibaya, naruka hapa wazinifu, sitakawia wamwizi. Hiyo ndio maisha ya kanisa. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Ni sharti kuwa tofauti ya Wakristo na wapagani. Ni sharti maisha yako iwe tofauti. Japokuwa ulimwengu hautakuamini, acha ulimwengu kusema, lakini ujue ndani yako ninaikala hapa miniti mbili, naruka. Naruka. Sitaikala, ni mubaya. Lakini wewe ukishaingia na kinywa sawa vile bata. Uko mvyote, bakileta bwizi, bakileta kutetana, kiburi, chuki, hasira, maneno mingi, mbingu hatutaingia. Amen. Mbingu ni ya mbingu ya watakatifu. Mbingu sio mbingu ya wale wa abwekia, bwekia kama ndio bwekia. Au utaingia mbingu na bwekia. Amen. Utaingia mbingu kama unaoshwa na damu ya Yesu. Inamisha uso wako tuombe. Ambia Mungu juu ya maisha yako. Mwambie neno hili ni kwa ajili yako. Hapana angalia mtu mwingine.
Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza,
Inamisha uso wako. Kwa hii maneno yote una neno moja. Labda maisha ya msamaha iko ndani yako. Hauna maisha ya umoja ndani yako. Sikia, uinamisha uso wako.
Kueleza, ametenda maajabu. Bwana wangu ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, nami ndiyo, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu,
Ajabu ya kwanza alifanya ni kukusamea kwenye msalaba. Ajabu ya kwanza alifanya ni kukufilia kwenye msalaba. Angalia jinsi ulivyo. Angalia jinsi maisha yako iko. Angalia nini umefanya mbele za Mungu. Angalia Hatua hapa mbele tuombe Mungu. Roho Mtakatifu yuko hapa na Roho anakuambia pita, piga hatua mbele tuombe Mungu. Usipite mbele yangu, lakini pita mbele ya Yesu. Karibu sana tuombe Mungu. Karibu. Tunataka tuombe. Nani atakuwa wa kwanza hapa? Tumwambie Mungu anayejua maisha yetu. Katika maono saba ambayo tunapitia, ninakuwa na neno fulani ambayo situmii mbele za Mungu. Karibu njoo tuombe. Hatujue ni nini iko huko nje. Si ajabu utasikia yule mchungaji alitoka kufika Massachusetts. Haujui nitakukuta hapa nyuma, lakini sauti inafika saa hii. Maono saba, kuna maneno saba ambao unafanya impendeze Mungu. Labda pita huko mbele tuombe Mungu. Mungu akubariki sana dadangu. Jisikie huru. Jisikie huru. Biblia inasema nionaye haya mbele ya watu, nitamuona haya siku moja mbele ya Baba yangu. Kwa hiyo jisikie huru. Juu ya inaweza kupata ujue, inaweza nipata mimi mwenyewe hapa sijue. Ule mchungaji wa Massachusetts akufika, kuna yale ilimtokea, hapana, juu ya nini? Kwa hiyo tengeneza maisha yako. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Ili Yesu akija anikute tayari. Ili Yesu akija. Natengeneza, tengeneza maisha yangu na Bwana. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Ili Yesu akija nikute tayari. Ili Yesu akija nikute tayari. Tutengeneze maisha yetu na Bwana. Tutengeneze maisha yetu na Bwana. Ili Yesu akija atukute tayari. Ili Yesu akija atukute tayari. Tengeneze. Hakuna aliye safi. Sote tumekosa mbele za Mungu. Tunataka tumwambie Mungu atuhurumie asubuhi ya leo. Tunataka omba. Pandisha mikono yako juu. Ambia Mungu, mimi ambao sisamehe yake niko hapa. Mimi ambao ninakuwa na chuki niko hapa. Mimi ambao nashindwa kutangaza habari yako niko hapa. Mimi ambao ninakuwa sanduku ya maneno, sanduku ya vikwazo ndani yangu. Maisha yangu haifai, njia zangu hazionyeshi huyu Mungu. Tunataka tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, ninasimama asubuhi ya leo kama mtumishi wa Mungu aliye juu, kwa neema na kibali umenipatia. Ndivyo Mungu, ninanyosha mikono yangu asubuhi ya leo nikimwombea mama huyu msamaha, nimwombee dada huyu msamaha, nikimwombea kijana na baba huyu msamaha. Umejua maisha ya kila mmoja, sote tumekosa na kupungukiwa. Kitabu cha Warumi nasema wote wamefanya dhambi, hakuna mwenye haki hata mmoja. Ndiyo maana kanisa la Bethsaida tumeshuka, tunahitaji rehema, tunahitaji msamaha. Utuhurumie asubuhi ya leo, utuoshe asubuhi ya leo, utusafishe asubuhi ya leo. Samehe mama huyu, umuoshe asubuhi ya leo, umuhesabie katika miongoni mwa wakondoo zako. Ninaomba msamaha. Wewe Mungu unayechunguza maisha ya watu, wewe Mungu unayejua njia za watu, katika jina la Yesu wa Nazareti ninasema asante, ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu. Ninasema asante kwa maana unastahili. Basi Mungu, baki na uonekane ndani ya kanisa hii. Samehe kila mmoja asubuhi ya leo, ni kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Rudia kwenye nafasi. Na wakati unarudia, kama kuna mtu anakuwa na ugonjwa, anakuwa na maumivu, anahitaji maombi, njoo tuombe Mungu. Haleluya. Wale ambao wanakuwa na ugonjwa, unakuwa na maumivu sehemu fulani, tuombe Mungu. Asante sana. Karibu sana mama, ombea wagonjwa.
Baba, wewe unakuwa Jehova Rafa, mganga wa waganga. Tuko mbele zako tukiamini uponyaji kutoka kwako, maana wewe haujawahi kutuacha.
Yes. Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Umetuahidi ya kwamba tuje wale wanaumwa waje, wazee wawatilie mikono. Ninasimama kwa uweza na mamlaka ya jina lako Yesu Kristo.
Yes.
Kwenda kuharibisha, kuteketeza kila shina za magonjwa ndani ya mwili ya huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Yale yote yasiyotokana na wewe ndani yake uyaondoe tangu sasa katika jina la Yesu. Neno lako linasema utaongola kila matikizo yenye yalifanywa na wewe, utaliongola katika jina la Yesu.
Kwako Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Heavenly Father, in
Katika mchana wa leo enda kuongola magonjwa za wapendwa katika
Gusa kupitia jina zako Jehova. Tembea Bwana, wako wako Jehova, gusa, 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 release, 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 release. Oh Bwana Yesu, tembea Bwana, Bwana tembea, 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 tembea. Gusa, gusa kwa jina la Yesu, gusa kwa jina la Yesu, gusa watoto kwa jina la Yesu, gusa watoto kwa jina la Yesu, gusa watoto kwa jina la Yesu, gusa Jehova, watetee, waonekanie tena. Gusa, gusa, gusa kwa jina lako, gusa, gusa, gusa kwa jina lako, kwa jina lako Jehova, gusa kwa jina lako msaada, gusa kwa jina lako Bwana, tembea, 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 tembea Jehova, tembea, gusa, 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 gusa kila moja, gusa kila moja. Tembea Bwana, usipite, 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 usipite bila kusema, usipite, usipite bila kufanya jambo, usipite bila kutumika, usipite bila kutenda huduma yako, usipite bila kufanya huduma yako, usipite kupitia Bwana. Naomba uguse kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Bwana, gusa na utembee, gusa na utembee msaada, wagonjwa wapate kuona kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, gusa msaada wa karibu. Ninaomba uguse, ninaomba uguse Jehova, ninaomba uguse. Asante Yesu.
Nami niguse, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Pite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ah, pigia Yesu vigelegele. Haleluya, pigia Yesu makofi. Ha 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 ha. Pigia Yesu vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Woo! Woo! Asante Yesu. Amen. Tunamalizia hapo tukisema asante sana kwa kamati ya wazee kwa kanisa hili, pia kwa kijana yetu Alain kwa kutusamanisha na kutuleta tena hapa. Acha nikwambie, mimi napenda kufundisha kanisa ingali kidogo hivi. Ni kanisa nzuri sana ambao watu wanakusikia vizuri baada ya baki 20. Amen. Siku utapata aliko.